Ukizungumzia kukutana na wasanii wa Wasafi, tunakutana kwenye mastudio sehemu tofauti tofauti. Na mimi sina ubaya na mtu yoyote.
Msanii gani wa Wasafi ushakutana naye na mkaongea?
Nishakutana na Mbosso, nishakutana na D-Voice, nishakutana na Mzee Mondi mwenyewe japokuwa umeona kwa yani kwa ni vitu vya kawaida.
Japokuwa nini?
Na ni mzee Ah, atajua mwenyewe bana.
alikuvimbia? Au unasema kama alikuvimbia?
Yani ni vitu fulani tu ambavyo haviko sawa, umeelewa? Lakini ndo tunaishi kwa sababu kila mtu anapambania riziki yake. Mimi sikuenda kukutana naye, tumekutana naye kwenye engo kama tunaenda kufanya, kila mtu ameenda kwenye engo zake, so yeah, ni life.
Kwa stukizi ilikuwa hiyo eh?
Yeah, of course.
Kwa zombie pale.
Yeah.
Na ukatoroka Mirembe.
Basi mimi ni kichaa kabisa, mtu mbaya.
Ulimpa hai lakini.
Kumpa nimempa, kwa nini simpe?
Na akakujibu.
Nimempa hai, atajua yeye, mimi sijasikia.
Hivi kwenye
Msame
Tena hata Schneider tu.
Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima radio ni vita, nachokipata fulo ni bata. Planet Bongo, kama mjanja huwezi kukosa Planet.
Tumepita kwa Mzee King pale tukasikia wimbo wa kijana, tukasema tumbariki kijana. Watu wampokee mikono yote miwili.
Kwanza sikiliza. Ngoja kitu pekee ambacho nikwambie sasa, hii nakuibia za ndani kabisa. Kijana kwanza alikuwa kila akiangalia afanye nini aoni.
Bana.
Kakaa masaa 8 anatafuta verse.
Ah, ulimpa ngoma ambayo ina verse yako ya kwanza.
Ah, tayari nilikuwa nishamaliza. Mimi nikiwekaga verse waga sirudi.
Bana.
Kwa hiyo nimemwekea verse kijana kakaa masaa 8. Nikasema ngoja nimwache kwanza. Nikaondoka, labda pengine uwepo wangu namuogopesha.
Sasa tunajua sisi ni watu wazima.
Nikaondoka nikaenda nyumbani. Nikarudi bado hajapata verse.
Sisi ni watu wazima.
Ndio akafanikiwa kupiga kelele.
Yeye amenifuata akanitumia nyimbo. Nikamwambia nyimbo zako ulizonitumia ni kali. Lakini ni nyimbo kali, sio nyimbo hiti.
Sasa
Unajua sisi tunatengeneza hiti, mimi natengeneza hiti, mimi sifanyi madebe mzee.
sasa umesikia Rich? Sikio lake aliko sawa. Ndio maana alikuwa ameweuka.
Mimi natengeneza hiti.
Kwa sababu mpaka sasa hivi ukiongelea hakunaga, kuna wimbo gani ambao unasumbua mtaani?
Kwa nani kamkalisha mwenzie?
Hilo linaeleweka. Kijana kapiga kelele tu huko mwisho.
Ukiwa kama mtu mzima unaelewa muziki, unaelewa.
Mimi nimefanya muziki. Kijana kapiga kelele. Siku hizi mwenyewe ni mapenzi pesa. Nini?
Yaani ni ukweli, mimi nimeimba vitu ambavyo ni ukweli, ni reality.
Relax fanya.
Like mjini ni mapenzi pesa. Lakini pia kwetu walevi wanaheshimu pesa kwa sababu siku hizi hata ukikuta kuna mlevi lakini hamna mlevi anatumia pesa vibaya, right?
Si ndio?
Kila mtu yuko kwenye bajeti zake. Lakini tafuta chako mwanangu, anayekujua mjini ni ndugu yako. Sometimes hata ndugu zetu wenyewe wanatukataa. Tunaambia bana jitafutie. So mimi niko vizuri.
Wakati mpo kwa Mr. T-Touch pale mna record, wewe niliona umesema ulikuwa unajua kwenye ngoma kuna King Kiba.
Yeah. Pesa ya mzee ilikuwepo kwenye ngoma. Waliponitumia mara ya kwanza sasa alijua simpi collab.
Ngoja nikwambie.
Kwa alituma na mzee.
Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu.
Walituma na mzee.
Ah, kwa hiyo ilikuwa ni ngoma ya
Kwa hiyo walipopata collab akasema sasa huyu sasa tunamtoa mzee kiaina. Mimi nikamwambia msijali kwa sababu yeye ni biashara.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Kijana kwanza amesikia verse ya mzee akasema humu ndo tunaondoka sasa. Mimi nikuja kumwambia bana mzee tunamtoa tunabaki wenyewe. Ah, mwache mzee bwana, unajua mzee unamtoa mzee sio, na nikamwambia wimbo utafanya tu vizuri kwa sababu huyo haamini, unajua. Yaani imani yake ni ndogo kwenye vitu vikubwa. Nikamwambia mzee tunamtoa. Mzee kweli tukamtoa. Unajua kwa nini mtoa mzee? Huyo hajui. Mzee alikuwa na mpango wake wa kuachia EP yuko sokoni. Huwezi kumwekea tena naniliu habari za project.
Kwa hiyo kwa kunaga ilibidi iwe ni collab ya Vanilla, King Kiba na IBRAAH.
Alafu wimbo ilikuwa inakuwa utoke.
Ndio ilivyotumwa ya kwanza hii. Ya kwanza ndio ilivyotumwa.
Kwa hiyo kijana
Lakini pia mimi sikuona kitu kibaya kwa sababu mimi ninachoamini kwenye muziki wangu, mimi siku zote mimi na play part yangu. Yaani mimi ukinitumia ngoma yoyote, yaani iwe mdundiko iwe chakacha, yaani tutakutana tu kwenye ngo yangu, ukiingia tu kiakanyaga umeavaga.
Bana.
Umeona? Kwa hiyo nikamwambia collab hii itakuwa ni kubwa mzee akiwepo, lakini sio kama ukimtoa mzee haiwezi kuwa ni nyimbo kali. Nyimbo itakuwa ni kali, lakini ingekuwa ni kubwa zaidi kama mzee angekuwepo.